Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tutaendelea na kukumbushana kuhusiana na mada ambayo ni khatira, yani kipengele ambacho ni kizito, kikubwa, cha hatari, kipengele cha alkadhbu ala Allahi wa ala rasulihi, kumsemea uongo Allah subhanahu wa ta'ala au kumsemea uongo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na zama tulizo nazo ilikuwa ni hatari. Baadhi ya watu wanauza dini kwa maneno ya uongo. Wanasema Allah ameshasema yafaa, hili swala Mtume sallallahu alayhi wasallam akaruhusu, wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala hajaongea, hajasema, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ya maslahi ya kidunia, mtu anamzulia Allah tabaraka wa taala uongo na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ili mambo yake yaende, ili kama ni pesa apate kwa njia yoyote, wala hajali. Na hii ni hatari. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Zumar katika aya 60 kwamba wa yawmal qiyama tara alladhina kadhabu ala Allahi ujuhuhum muswadda. Na siku ya kiyama, na siku ya kiyama ndiyo siku ya malipo. Tara alladhina kadhabu ala Allah, utawaona wale ambao walimsemea uongo Allah tabarak wa taala katika maisha ya dunia. Ujuhuhum muswadda, wakiwa na nyuso nyeusi. Hiyo ni alama ya wale ambao walikuwa wakimsemea Allah subhanahu wa ta'ala uongo hapa duniani. Tahadhari Muislamu, fanya mambo yako, fanya mambo yako, lakini usimsemee Allah uongo, wala usihalalishi jambo fulani hali ya kuwa Allah ameliharamisha, lakini kwa sababu ya maslahi yako tu ukasema ya kwamba linafaa. Au mtu anakuuliza swali kwa sababu ni rafiki yako, ni kipenzi chako, unaona usimkwazi, bosi wako anafanya biashara ya riba, biashara ya haram, anakuuliza swali, shekhe, vipi hukumu ya riba? Kuna hata kidogo, anasema haina shida kabisa, haina shida. Unajua baadhi ya mashekhe yani hawaelewi mambo namna yalivyo, sio kwamba eti kila riba ni haram. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii riba ambayo wewe unafanya ni halali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kwamba riba ina milango 70 na 70 na zaidi ya 70. Riba, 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 riba. Ule ambao ni mwepesi kabisa ni sawasawa na mtu kumwingilia mzazi wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Astaghfirullah, astaghfirullah. Yani ni bora mtu afanye mapenzi na mzazi wa mama unatembea naye kuliko kufanya biashara ya riba. Anakuja mtu ana shida, umemwazima 100,000, unamwambia atarudisha 110,000. Ile 10,000 ile madhambi unayopata wewe, wallahi laiti ungelijua usingeichukua. Wale ambao wanafanya biashara kama hizo wamuokope Allah subhanahu wa ta'ala, watubie kabla hawajafa. Kwa hiyo watu wanamzulia Allah tabaraka wa taala uongo kwamba inafaa wakati haifai. Na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kabisa. Katika hadithi ambayo wanaita wanachuoni wa hadithi kwamba ni hadithi ambayo ni mutawatir, yani ni hadithi ambayo imepokelewa na maswahaba wengi. Hadithi kaipokea Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, kuna riwaya ya Mughira bin Shuba radhiallahu anhu, kuna riwaya ya Abubakar ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, kuna riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, kuna riwaya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, kuna riwaya Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu, kuna riwaya Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu. Lakini wote wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man kadhaba alayya mutaammida, yule atakayenisemea uongo, falyatabawa maq'adahu minan nari, Ajiandalie sehemu yake katika moto. Kapokea Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Tirmidhi, Ibn Majah, Imamu Ahmad. Acha kumzulia mtume uongo, fanya mambo yako, usimweki mtume ndani. Subhanallah. Watu wanatumia hadithi dhaifu, maneno ambayo hayapo kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Muokope Allah tabaraka wa taala. Hii ni dunia, kesho utakutana na Allah tabaraka wa taala. Allah tusamehe madhambi yetu, Allah tuonyeshe haki tuifuate na tuonyeshe batili tuiache. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.